Kwa nilichokiona leo kuanzia asubuhi, ikiwa leo ni Simba Day, ule utitiri wa mashabiki leo kwa mara ya kwanza, naomba niseme hapa, ninyi wote mkinisikiliza kwa makini, kwamba Simba Sports Club ndiyo timu yenye mashabiki wa kweli nchini Tanzania pamoja na Afrika.
Naweza kukwambia kwamba umechelewa kufahamu hilo. Kwa sababu umechelewa kufahamu hilo.
Eh?
Kwa sababu kwa watu ambao wanafuatilia mpira kwa muda mrefu, ni Simba ni miongoni mwa mashabiki wake wamekuwa ni watu ambao wanaithamini sana klabu yao katika shida na raha.
Okay. Kwa sababu leo ni Jumatano, kumbuka siku ya kazi.
Katika afu siku ya kazi bana leo.
Ile nyomi lile limeanza tangu 2 asubuhi kaka.
Kwani ikiwa hivyo kwa mwananchi isingewezekana?
Subiri, si kesho kutwa tu hapa.
Na wenyewe katikati ya wiki.
Si Ijumaa.
Ijumaa hapo kesho kutwa. Yaani mwanzo wa weekend.
Sasa Ijumaa unajua
Sasa angalia, ni mwanzo wa weekend afu angalia, watakushangaza.
Kwa nini?
Mimi nina uhakika mashabiki wa Yanga Afrika hawawezi kujaza.
Sasa unapoongea hivyo ndo wataandamana tunakujaza uwanja.
Subiri sasa nikwambie. Mashabiki wa Yanga Afrika hawawezi kuujaza uwanja kama ambavyo wamejaza Simba leo.
Na mimi nakwambia watajaa hadi sehemu ya kukaa, yani sehemu ya kuingia, yani watazuia bwana, wametosha.
Tupo hapa. Mimi nasema hivi, mashabiki wa Yanga kama watajaa kama walivyojaa leo, mashabiki wa Simba, mimi kuanzia leo siingii humu ndani.
Sawa.
Au utaingia eh?
Sitaingia humu ndani.
Wewe subiri.
Sasa bwana Evarist, cha kuwashauri hao mashabiki wa Simba, natamani sana mechi ya leo ambayo wanaenda kuiangalia uwanjani waiangalie kama mechi ya kawaida, isiwe mechi ya maamuzi kwao. Yaani unajua kuna mashabiki wanaamini kwamba mchezaji ambaye utamuona leo kacheza vizuri ndio mchezaji ambaye atakuwa mzuri msimu mzima. Nitakumbusha mechi ya Simba Day iliyopita, bwana Joshua Mutale aliwaka sana.
Alikiwasha sana.
Watu wakasema huyu bwana ndio mwokozi wetu huyu. Lakini kadri siku inazidi kwenda unaona, mbona kama tulikosea?
Budo mbona Budo sio?
Bwana, mbona kama tulikosea?
Mbona kama hatuelewi?
Kuna mtu anaitwa Mavambo, sasa hivi hayupo. Dibra alipiga bakola moja hatari sana Simba Day.
Fernandez Mavambo.
Yaani ukiangalia sema yes, huyu mwamba huyu ni kitu kimoja kubwa sana.
Kitu.
Lakini baadaye kinachokuja kutokea ni majuto. Kwa hiyo cha kuwarekebisha wasije wakajutia kama msimu uliopita. Leo waangalie mechi. Kitakachotokea leo kiwe kibaya, kiwe kizuri, wakubaliana nacho.
Wasubiri msimu.
Yaani wakubaliana nacho kabisa, kwa sababu ukishatoka na hasira zako leo bwana Maema kumbe hamna kitu, kuna mechi itakuja kustaajabisha. Ukatoka leo Maema hakuna kiungo kama yule, watu watakustaajabisha. Kwa hiyo cha kufanya leo, shangilia game, wakishinda mtu goli tikitaka, wewe shangilia tu as mechi ya kawaida. Ile ukienda pale na akili zako kwamba bwana mimi nataka nimuone Maema leo kapiga vitu vyake, huyu bwana leo ni huyu bwana ni hatari sana. Huko nyuma bwana Diruk kampiga mtu kidogo kibounce, unaona yes, kapiga tackle mbili tatu, unaona yes. Mbadala wa Bacca ndio huyu. Kwamba wao hamna beki bora Tanzania kama Bacca na Jobu zile mbili pale kati, basi ndio wao tushampata pale kaka Brazaki Hamza hapa kaka na Diruk labda. Wanacheza sema yes, na mabeki wetu si ndio hawa. Sasa hiyo ni mbaya ujue. Kocha kufanya tu wavumilivu. Tusikubali kukubali kitu kwa haraka haraka, yani ukikiona tu fast umekikubali.
Kwa tukipe
Mashabiki.
Iko kitu sio kizuri ujue.
muda.
Kwa sababu matumaini ambayo utaweka wewe mchezaji leo kamka vizuri, kesho kamka vibaya. Ama huwezi jua, mpira una mambo mengi bwana. Kuna mtu leo Azam wameaga wachezaji wao leo kama wanne, wamewapa thank you. Kuna mtu anaitwa Mamadou Samaki. Ni kiungo ambaye aliwaka sana huko alipotoka. Lakini Azam mpaka watu wakamsahau kama yuko Azam, hakucheza. Kwa mpira una vitu vyake.